Mafanikio yamejificha kwenye sehemu ambayo watu ni ngumu sana kuielewa ile sehemu ina maana gani. Lakini ukiachana na hivyo, pia mafanikio yamebeba siri kubwa sana ambayo ukiifatisha basi kufanikiwa kwako inakuwa ni rahisi sana. Swali linakuja, vitu gani vya kuzingatia ili mradi uweze kupata mafanikio? Tumekuwa tukipewa stori nyingi sana zinazohusisha mafanikio, namna ya kufanya, namna ya kuishi, sijui fanya hivi, amka asubuhi na mapema, walk kwa juhudi. Mambo yamekuwa ni mengi sana, lakini kuna ukweli ambao watu wanatuficha kuhusiana na yale mafanikio. Just imagine, chukulia mfano sasa hivi ukamfuata maybe Mo au ukamfuata GSM ukamuuliza, bana, umefanyaje hadi ukapata mafanikio? Atakavyokuambia ni vitu vya kila siku, kwa maana muombe Mungu, fanya kazi kwa juhudi, hivyo tu, lakini hata kuambia zile siri za ndani. Ushawahi kujiuliza kwa nini tajiri hataki kukwambia mambo yake ya ndani zaidi aliyopitia, changamoto alizopitia? Sasa kuna siri kubwa sana ambayo imejificha hapa. Karibu sana niweze kukujuza kila kitu ambacho kipo na ukweli kuhusiana na mafanikio ambao matajiri hata watu wengine wanaotoa motivation ni ngumu sana kukuelezea kwa ukweli, kwa maana msema ukweli ni mpenzi wa Mungu, lakini muda huo huo yule anayesema ukweli watu huwa wanamchukia. Just imagine sasa hivi anza kuzungumza vitu vya watu, yaani zungumza ukweli ambao upo, zungumzia kuhusiana na mtu fulani, mweleze ukweli kwamba wewe uko hivi na hivi na hivi, wataanza kusema unamfuatilia, kumbe wewe umetumia ile njia ili mradi kuweza kumsaidia. Sasa ni siri gani ambazo zipo na pia zinafanya mtu aweze kufanikiwa? Karibu sana, kama ni mara ya kwanza kutazama channel yetu, basi na kuomba bonyeza neno subscribe chini ya video hii. Hizi ni siri za mafanikio, hapo utajifunza mambo mengi zaidi kuhusiana na mafanikio. Karibu sana, lakini nakuomba subscribe. Kuna ukweli mmoja ambao watu wengi wanaukwepa kuusikia kuhusiana na mafanikio. Kiukweli ni kwamba mafanikio hayaji kwa bahati, bali hayajaandaliwa kwa watu wachache waliobarikiwa ama nini, bali mafanikio ni matokeo ya maamuzi magumu, kuwa na nidhamu na uwezo wa kufanya yale ambayo wengine wanaogopa au wanachoka kuyafanya. So utakutana na tajiri atakuelekeza, atakwambia fanya kazi kwa bidii, muombe sana Mungu, lakini anashinda kukwambia kwamba pita kwenye njia ambazo wengine hawapiti. Yaani ukipita kwenye njia ambazo wengine hawapiti, mafanikio lazima utayapata. Watu wananunua thamani yako na ile thamani utaifanya iweze kuzalisha kitu ambacho ni bora zaidi. Watu wengi wanapenda kuona matokeo tu, wanatamani kuwa kama Mo Dewji, wanatamani kuwa kama Millard Ayo, wanatamani kuwa kama GSM. Sasa swali ni kwamba kwa nini mnatamani mafanikio hayo lakini hamtamani njia walizopitia wale watu? Wanataka pesa za haraka sana, maisha mazuri bila jasho na mafanikio ya ghafla tu kwa muda mfupi sana. Lakini wanasahau kwamba mafanikio hayana hiyo desturi. Yaani mafanikio ni kama vile ukuaji. Kuna muda ambapo yataanza, utayazalisha idea, yatakuwa, yataendelea, utapitia changamoto, utataka kukata tamaa, hadi mwisho wa siku utakuja kukua pale ulipofika. So haiwezi tu kutokea kwamba ukafanikiwa bila kujitesa, bila kuhangaikia kutimiza kitu fulani. Lazima uhangaikie kutimiza kitu fulani ili mradi uweze kukipata. Fanya vitu ambavyo watu wengine wanaogopa kuvifanya na wengine wanachoka kuvifanya. Kuna tofauti ya mtu aliyefanikiwa na yule anayebaki pale pale mara nyingi, kwamba uwezo wa akili ndio una determine, ama bahati, ama ni safari ya connection, ama ni uwezo wa kuvumilia ugumu wa leo kufikia mafanikio yake ya kesho. Kama kweli uko tayari kubadilisha maisha yako, kama unataka mafanikio halisi, vitu vya kuzingatia zaidi ni muhimu uanze kuelewa na kukubali mambo yafuatayo. Kama ukiyakubali haya mambo, basi itakuwa ni rahisi sana kwako kuweza kufanikiwa. So jambo la kwanza kabisa ni badilisha mazingira yako. Kwa nini ubadilishe mazingira yako? Mazingira unayoishi yana mchango mkubwa sana katika mwelekeo wa maisha yako. Mara nyingi watu hudharau sana hili swala, lakini ukweli ni kwamba mazingira yanaweza kukuinua au kukuangusha bila hata wewe kutambua. Ushawahi kujiuliza swali moja, anakwambia kwamba mimi ni mwanamuziki, anaishi zake Geita, tuseme anaishi Tabora huko ndani ndani. So anasema mimi nataka niingie mjini, nataka niende Dar nikatafute maisha kuhusiana na muziki wangu, nataka nifanikiwe kimuziki, so lazima niende Dar es Salaam. Swali ni kwamba kwa nini asifanyie muziki wake Tabora? Tabora kwani hakuna studio? Zipo. Kwa nini amechagua nafasi ya kwenda Dar? Ni kwa vile anataka mafanikio kwenye muziki wake. Ameona akienda Dar kuna strategies atazitumia, njia ambazo atatumia ambapo zile njia kwa Tabora hazitakuwepo, so akaamua kwenda Dar moja kwa moja. Hivyo kubadilisha mazingira inapelekea moja kwa moja mtu kufanikiwa, kwa sababu ukienda Dar utakutana na interview nyingi, utakutana na wasanii pia, utakutana na matamasha, utaenda kuhudhuria. Lakini tofauti na Tabora, kupata show kwa mwaka unakuta mara ngapi? Kwa hiyo inakuwa changamoto.
Na ndio maana inahitajika sana uweze kubadilisha mazingira. Ukijikuta umezungukwa na watu wanaolalamika kila siku kuhusiana na mambo fulani, wanaokata tamaa kirahisi au wasiokuwa na malengo ya kutimiza vitu vyao, taratibu utaanza kufanana nao. Mawazo yao yatakuwa mawazo yako na mtazamo wao utakuwa mtazamo wako. Hivyo ndivyo ilivyo. Na ndio maana mtu anakuambia bana, wewe ni rafiki yako, tunasoma naye tu lakini hatujaendana kabisa, yani hatujapatana. Wewe ushawahi kujiuliza kwa nini darasa zima lisiwe linafanana tu mkapiga story kutoka pamoja, lakini unakuta kwenye lile darasa kuna vikundi vimejitenga, kwa maana kile kikundi kimeendana kwa mawazo hivi na hivi. So kama wewe ukichagua marafiki ambao unaona kabisa hawa watakufanya ufeli, basi mawazo yako pia yatakuwa yako feli feli. Lakini ukikutana na marafiki ambao wana think positive, basi na wewe lazima utakuwa active na utakuwa smart sana kwenye kufanya mambo yako. Wakati mwingine kubadilisha maisha yako kunaanza kwa kubadilisha watu unaokaa nao kila siku. So kwenye hii topic ya kubadilisha mazingira yako, sio kwamba mazingira tu kiujumla ama hata sehemu kiujumla. Mazingira yanaanzia pia kubadilisha watu ambao unawazunguka, kwani na wao wana mchango mkubwa sana kwenye kufanikiwa kwako. So badilisha mazingira. Jambo la pili, vunja mawazo ya kimaskini. Sawa, ni ngumu sana kupata kitu, lakini fikiri kuhusiana na positive way. Namna akili unavyoitreat kuanza kuhusiana na kitu fulani ndivyo itakavyokutolea matokeo ambayo ni mazuri. Alishawahi kuzungumza Nikola Tesla kuhusiana na kile ambacho kinaita kwamba kabla ya kufikiria ni kitu gani ambacho kinasababisha unafikiria, zile fikra ambazo unazifikiria kufanya maamuzi fulani huwa zinatokea wapi? Jibu likaja ni kwamba zile fikra zipo, lakini zinasubiri signal kutoka kwenye akili yako. Kwa maana ukiweka signal kwenye akili yako kuhusiana na mafanikio fulani, basi zile signal zinakuja zina adapt pale na moja kwa moja yale mawazo yanaingia kwako. So kama usipotengeneza signal yoyote, yale mafanikio hayatakuja kuadapt kwako. Na mafanikio hayo yanatengenezwaje? Bara baada ya akili yako kukubaliana na kitu fulani, yani kufanya signal iweze kuwa adapted. Kwa maana ukifikiria kuhusiana na signal fulani, basi ile signal inakuja moja kwa moja ina adapt pale na yale mawazo yako yanaingia na unafanya kazi. Kikwazo kikubwa kwenye mafanikio sio ukosefu wa pesa, bali ni ukosefu wa imani sahihi. Kuwa na imani ni miongoni mwa vitu bora zaidi. Kuna yule mwingine anakuambia kabisa imani yako ndio inakuponya. Unaweza kuwa unaenda msikitini kila siku, unaenda kanisani kila siku, lakini hakuna kitu ambacho kinakubadilisha, kwa maana yule aliyeenda kanisani jana na alienda msikitini jana na wa leo ni mtu yule yule, yani maovu anafanya, dhambi anafanya, ni vile hajaamini kwamba kile anachokifanya ni kweli kinatakiwa kiwe hivyo. Na ndio maana unaambiwa amini kwenye kitu unachokifanya, weka imani thabiti, kwa maana umeamua kumtumikia Mungu, basi mtumikie Mungu kweli kweli. Umeamua kumtumikia. Ushawahi kujiuliza kwa nini mtu anakuambia kwamba mimi nataka nifanye kitu fulani, lakini anamwambia utaweza? Anambia mimi naamini naweza. Ukiamini unaweza kitu fulani, ni rahisi sana kufanya kitu fulani. Hata ukija kumsikiliza mwalimu ama lecture yoyote akakwambia fanya presentation, hata ukitaka kuongea na mtu fulani nakwambia jiamini, zungumza, jiamini, acha kuogopa. Kwa nini wanatumia kauli jiamini wasitumie kauli nyingine? Kwa sababu kutokana na kujiamini kunajenga fikra ambazo ni positive na itakusababisha uweze kufocus na maisha na kuweza kufanikiwa kile ambacho unakitaka. Watu wengi zaidi wanajizuia wenyewe kufanikiwa kwa sababu hawajaanza. Wanaamini mafanikio ni ya watu fulani tu, wanaogopa kushindwa kabla hata hawajajaribu. Wanaona pesa kama bahati badala ya matokeo na juhudi na maarifa. So wanaamini kwamba waliofanikiwa washafanikiwa, si hatuwezi bana. Mawazo haya yanaunda mipaka isiyoonekana, lakini ina nguvu sana kwenye akili yako. Ukijiona mdogo kwenye maisha yako, kwa maana hutofanikiwa, utaishi maisha yako katika staili ya udogo udogo tu. Ukijiona huna uwezo kwenye kufanya jambo fulani, basi hautakuwa na uwezo kwenye maisha yako yote. Hutajaribu mambo makubwa, utaishia kufanya vitu vidogo vidogo tu. Lakini ukianza kubadilisha mtazamo wako mwenyewe, utaanza kuona fursa ambazo hapo awali hukuziona kabisa. Kila kitu kinaacha alama fulani kwenye akili yako, na kila kitu kinaanza na alama fulani kwenye kichwa chako. So badilisha mawazo yako na maisha yako yataanza kubadilika moja kwa moja, na mwisho wa siku utakuja kupata matokeo ambayo ni bora zaidi kwenye maisha yako kuliko kufocus na vitu ambavyo havipo. Inabidi ufocus na vitu ambavyo vitakupatia mtaji na pia vitakupatia vitu ambavyo ni bora zaidi. So kitu ambacho unatakiwa kufanya, badilisha mawazo yako ya kimaskini ili mradi uweze kupata matokeo mazuri.
So jambo la tatu ni kuweka mipaka ya kifedha. Hili ni eneo hatari zaidi kwenye maisha. Unakuta mtu anafanya kazi, pesa anaingiza, lakini hakuna maendeleo yote anayoyafanya, na ukiangalia mkwanja wa pesa aliyoupata tofauti kabisa na mafanikio ambayo ameweza kuyafanya. So nikuulize swali moja tu. Toka umeanza kukua hadi sasa hivi, kiwango gani cha pesa ambacho kimeshapita hapo kwenye mikono yako? Ni kiwango kikubwa sana. Lakini jiulize, je, ile pesa ilikuwa imepita imetoka wapi? Na ile pesa ilipotoka inaelekea wapi? Ilienda wapi? Ilikuwa ilipitia kwenye mikono yako? Unakuja kugundua kwamba ile pesa ilikuwa inakuja inapitiliza na hakuna positive thing ambavyo walivifanya, na ukasema kwamba ile pesa ilifanya kitu fulani na kiona ile pesa ilifanya, but unaweka kwenye vitu ambavyo vya kawaida sana. Ili ufanikiwe, you must invest. Fanya kitu ambacho kitakuletea ile pesa, usifanye kitu ambacho kitapoteza pesa moja kwa moja. So ili ufanikiwe lazima ufanye ile pesa iweze kuzalisha pesa nyingine. Hapo ndipo watu wengi wanafeli. Wakipata pesa wanajaribu kufanya vitu ambavyo havitaweza kuwarudishia tena pesa nyingine, kitu ambacho ni hatari zaidi. Ni vizuri sana kusaidia wengine, lakini si kwa gharama ya kujiangamiza wewe mwenyewe. Sio lazima kutoa msaada. Haujazaliwa kuja kutoa msaada kwa kila mtu. Itakapokulazimu kutoa msaada, saidia. Isipokulazimu ukaona kabisa itakuharibia kitu chako, basi sio lazima wewe kuweza kutoa msaada. Huwezi kujenga maisha yako kama kila unachopata unakitumia kuwafurahisha watu wengine au kujaribu kuonekana wewe mzuri sana, mwenye tabia njema hivi na hivi. Ipo siku watakuomba msaada, utaambia sina, wataamini umewanyima, hali ya kuwa hawatakumbuka kwamba umeshawasaidia vya kutosha sana. Kujifunza kusema hapana ni moja ya hatua muhimu sana katika kujenga mafanikio yako ya kifedha, na sio kwenye swala zima la fedha tu, bali hata kwenye maisha yako ya kila siku. Mtu anakuambia kabisa twende sehemu fulani, na yeye from nowhere unamkubalia, hali ya kuwa ulikuwa na ratiba zako nyingi sana, kitu ambacho ni danger sana. Mtu anakuambia fanya kitu fulani, wewe from nowhere unakubali tu, kitu ambacho ni danger sana. So jifunze kusema hapana, kwa sababu ni miongoni mwa siri kubwa za kufanikiwa kwenye maisha yako. Ukiona kitu hakina manufaa na wewe, sema hapana, acha kipite. Sema hapana pale inapobidi, sio kwa sababu hujali, bali kwa sababu unajenga msingi imara wa maisha yako. Leo unaweza kuonekana mkali au mbinafsi, lakini kesho utakuwa na uwezo wa kusaidia kwa kiwango kikubwa zaidi kama utakubaliana na kusema hapana, utakubaliana kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Achana na maamuzi ambayo sio sahihi kwenye maisha yako. Okay. Jambo la nne, vumilia upweke wa mafanikio. Safari ya mafanikio haina kelele nyingi sana. Mara nyingi ni kimya kimya na ndani yake kuna upweke mkubwa sana. Itakuhitaji ufanye kazi kwa juhudi, itakuhitaji uweke ratiba yako, itakufanya uweze kuachana na wale ndugu zako wa karibu sana, itakufanya watu wakuchukie, wakwambie unajidai sana, itakufanya uonekane kama wewe sio mtu wa thamani kwao. Kwa maana hata ukiwa na mtu wako wa karibu, maybe mpenzi wako, dada yako, kaka yako, mama yako, akiwa anakupigia muda ukimwambia kwamba niko busy nafanya kitu fulani, ataamini kwamba moja kwa moja yeye yupo busy na makazi yake tu, lakini kunijali hanijali, anipi muda kuongea naye hivi na hivi. Sasa hichi kitu kinatokea sana kwenye mafanikio, kwa sababu umesha arrange ratiba yako, majira fulani ya saa 7 inabidi ukafanye project fulani. Muda huo saa 7 mtu anataka aongee na wewe kuhusiana na kitu fulani nusu saa, sijui umeona. Kwa hiyo lazima ita affect na lazima utamwambia hapana, mimi na hivi. Ukishamwambia tu hapana, tayari chuki inatengenezwa. Kwa hiyo unatakiwa uvumilie sana upweke kwenye mafanikio. Kulikuwa na kipindi ambacho utaanza kubadilika tabia zako, mawazo yako, hata malengo yako pia. Watu walioko karibu na wewe wanaweza wasikuelewe tena. Wengine watakucheka, wengine watakuona umejiona, wengine watakuona unajivunia sana. Yaani wengine watakuona unaringa kinoma, lakini uhalisia ni kwamba una focus kuweza kutimiza kila ambacho unakihitaji kwenye maisha yako. Na hapo ndipo wengi zaidi hukata tamaa baada ya kuona wale wa ndugu zao wa karibu au watu ambao walikuwa wanawasupport wanaanza kuwakatisha tamaa, wanaona kabisa huu ni muda wa mimi kuweza kuachana na hiki kitu ambacho nakifanya. Lakini ukweli ni kwamba hiyo ni ishara kwamba unaenda hatua nyingine ya maisha. Kama ukikubaliana kukwepa ama kukubaliana na hii hali ya kuwa mpweke kwenye mafanikio yako, basi ni miongoni mwa stage ambayo itakufanya uweze kufanikiwa kwenye maisha yako. So usiogope upweke huo, ni sehemu ya ukuaji, ni kipindi cha kujijenga, kujitambua na kujiimarisha zaidi kwamba wewe ni nani na unahitaji nini kwenye maisha yako. Watu sahihi watakuja baadaye baada ya wewe kufanikiwa. Watu sahihi watakuja baadaye baada ya wewe kufeli. Watu sahihi watakuja baadaye kuja kukushauri kitu fulani. So Focus na ratiba zako. Kama watu wamepangwa waje kwako, watakuja tu. Lakini kama si mtu kwenye cycle yako, mwache aondoke. Muda wa kuwa busy zaidi una faida pia, kwa maana wale wote ambao hawataweza kuendana na system ya maisha yako wataondoka, watakuja wale ambao wanaendana na system ya maisha yako. Usijaze kwamba mimi nina marafiki wengi. So kwa nini una marafiki wengi? Hawana faida yoyote kwako, hawakusaidii positively. Achana nao, acha waende. Jambo la tano, jifunze kuchelewesha raha, wanakuambia delay gratification. Kwa maana hii ni moja ya siri kubwa ya mafanikio ambayo watu wengi hawapendi kuisikia. Kila mtu anapenda sana starehe, lakini si kila starehe ni sahihi kwa wakati huu ambao unataka kufanya. Tatizo linakuja pale ambapo unachagua raha fulani ama starehe fulani ya muda mfupi badala ya mafanikio ya muda mrefu. Unapata pesa leo, unazitumia zote leo. Unachagua starehe badala ya uwekezaji. Unachagua kujirusha, unaanza kujisemea kabisa, nimeteseka sana, acha nile bata kidogo. Lakini ukisema ile bata kidogo, mwisho wa siku unatumia pesa ambayo ni kubwa zaidi kwenye ile starehe. Unasahau kama kuna kuinvest ili mradi uje upate pesa nyingi zaidi, lakini unaanza kufocus na pesa zilizopo, unasahau kwamba pesa zikiisha hutopata sehemu nyingine ya kuingiza pesa. Better ukainvest ukanunua vitu ambavyo utavifanya vitakuingizia pesa hata ile baada ile pesa kuondoka. Lakini watu wengi ambao wanafikiri kuhusiana na hii kitu hufikiria tofauti sana. Wanajiuliza, hii ninayofanya leo itanisaidia kesho? Watu waliofanikiwa ndio wana hiyo kanuni. Kwa maana kitu ambacho anakifanya anawaza kitanisaidia muda mwingine. Kula bata sio mbaya, lazima ule bata, lazima ujipongeze kidogo kwa sababu pesa unazitafuta mwenyewe. Lakini muda umeenda kula bata, usha invest kuhusiana na zile pesa unazozitumia zije zizalishe kitu kingine, unakuta jibu kubwa ni kwamba hapana, hichi ndio kitu hatari zaidi. So kama unaamua kwenda kula bata, lazima uweze kuhakikisha kwamba kuna pesa ambayo umeinvest sehemu fulani itakuja kukuletea matunda baadaye. Watu waliofanikiwa wanajifunza sana kuvumilia, wanajifunza kuwekeza na pia kujizuia pale inapobidi. Kuna vistarehe fulani vinakuja from nowhere tu kwa kuwa una pesa unatamani kula vitu ambavyo hata haukuwa na umuhimu au kuwa na ulazima. Leo inaweza kuwa ngumu sana kufanya haya maamuzi, lakini kesho inaweza kuwa rahisi zaidi kufanikiwa kwenye mafanikio yako ambayo unapanga kabisa kuweza kuyafanya. Kitu cha sita ambacho unatakiwa ufanye ili mradi uweze kufanikiwa, jenga mfumo wa kipato. Kama unategemea nguvu zako pekee kupata pesa, basi ujue kuna kikomo cha kupata hizo pesa ambazo unataka uzipate. Siku ukichoka, ukiumwa au ukikosa muda, kipato chako kitasimama. Na hii ndio hali inayofanya watu wengi kubaki kwenye mzunguko wa maisha magumu zaidi. Kwa nini sasa mtu anakuwa anafanya kazi na mwisho wa siku akishindwa kufanya kazi ndio kipato chake kimepotea? Ndio maana nakuambia kwamba jenga mfumo wa kipato. Usitegemee kwamba wewe ukifanya kazi peke yako ndio utafanikiwa, bali inatakiwa utengeneze mfumo ambao hata kama ukichoka, hata kama ukiumwa, uje upumzike. Sasa ndio ile ukutana CEO wewe mwenyewe, wewe mwenyewe manager, wewe mwenyewe mtu fulani ufanye kitu fulani, yani unakuta kama wewe ukikwama tu na kila kitu kinakwama. Hiki ni kitu danger zaidi, na ndio maana inabidi ujenge mfumo wako wa kipato. So suluhisho ni kujenga mfumo wa kipato. Anza kufikiria nje ya mshahara au kazi ya kawaida. Tafuta njia ya kujenga kipato kinachoendelea hata usipokuwa wewe moja kwa moja. Iwe ni biashara, uwekezaji au mradi unaokuwa taratibu. Hapa ndipo uhuru wa kifedha unaanza. Hata ukiwa nyumbani kwako, wewe usipofanya kazi siku hiyo, basi uwe na uhakika wa kuingiza kipato. Hii itakuwa ni bora zaidi kwa sababu tayari utakuwa umeshajijengea uwezo mkubwa wa kuweza kupata pesa, hali ya kuwa ni changamoto sana kama wewe upo katika hali mbaya. Tafuta kampuni invest, tafuta kitu fulani invest, fanya invest zaidi kuliko kutumia pesa bila kuwa na manufaa. Sasa chaguo lako ni lipi? Ukweli mchungu ni huu, hakuna anayependa kufanya mambo magumu. Haya mambo yote niliyotaja hapa ni mambo magumu sana. Huenda ukajaribu kuyafanya ndani ya wiki, lakini akakupelekesha sana, mwisho wa siku ukaamua kuachana nayo. Hayahitaji kwenda kufanya vitu vingi sana, lakini haya mambo yanahitaji kuwa na nidhamu pamoja na uvumilivu ili mradi uweze kufanikiwa. So kuna wale ambao wanakuambia mafanikio lazima uteseke. Sio kwamba kila mtu atateseka kwa njia fulani. Kuna wengine anateseka tu kutimiza hivi vitu, kwa sababu ukitimiza hivi vitu tayari ushapata mafanikio. Lakini waliofanikiwa wamechagua njia hii, wamechagua kufanya yale ambayo wengine wanakwepa, wamekubali maumivu ya leo ili wapate faida ama mafanikio ya kesho. Swali muhimu ni hili: je, wewe uko tayari kuvumilia ugumu wa leo ili ufurahie maisha yako ya kesho? Kama jibu ni ndio, basi usisubiri muda sahihi. Anza leo.
Sikiliza nilichokuambia hapo juu, fuatilia hizo kanuni hapo juu, na kisha anza moja kwa moja kufanya kitu ambacho unaona kabisa kitakupa mafanikio ambayo ni mazuri zaidi kwako. Chukua hatua ndogo leo, usitaki uanze kwa hatua kubwa sana. Just imagine unafanya kitu ambacho kina kugharimu zaidi na unaanza kuchoka. Anza taratibu, anza hapo hapo ulipo. Badilisha maamuzi yako leo. Jenga maisha yako unataka kuishi, kwa sababu mwisho wa siku maisha yako yatabadilika kwa bahati. Hayataweza kubadilika kwa bahati, yatabadilika kwa maamuzi yako binafsi. So usitarajie kwamba marafiki zako ambao unao sasa hivi ndio watakuwa maisha yako. Umezaliwa peke yako, utakufa peke yako, na maisha yako ni wewe mwenyewe binafsi. So jenga maisha yako. Asante kwa kunisikiliza. Hizi ni Siri za Mafanikio. Kama hujasubscribe, basi nakuomba usubscribe ili mradi uweze kupata makala nyingi zaidi za kuvutia katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Siri za Mafanikio. See you next time. Bye bye kwa sasa.